Usiache kutufuatilia katika chaneli yetu ya Shirimatunda News kwa kutusubscribe kitufe kama unavyokiona hapo ndugu mtazamaji, kwa ajili ya habari motomoto zinazoendelea kuwekwa katika chaneli hii. Na hii ya leo nakuletea taarifa ya usajili mpya ndani ya EFM Tanzania Media. Ni baada ya usajili wa kwanza kumchukua Masanja Mkandamizaji, na mkurugenzi wa EFM alionekana akitumia usafiri wa aina ya pikipiki almaarufu bodaboda kumchukua Masanja Mkandamizaji na kumleta jengo la EFM. Kama tunavyokumbuka, msimu wa kwanza uliisha kwa kuona pale Majizzo akiondoka na pikipiki akikabidhiwa karatasi na program manager wa EFM Mr. Sebo, kumaanisha kwamba itaendelea. Sasa leo Majizzo na pikipiki yake tena ameonekana katika jengo linalosadikika kwamba ni ilipo benki headquarter ya benki ya moja kubwa Tanzania, ambayo ndio alikuwa akifanya kazi kijana anayefahamika kama rollymsouth almaarufu kwa Twitter, ambaye sasa ni mfanyakazi rasmi wa EFM na atakuwa akisikika rasmi kwenye kipindi cha Joto la Asubuhi. Majizzo alionekana akimchukua rollymsouth na kupanda naye kwenye pikipiki yake na kufika maeneo fulani hivi ambayo ilionekana kama ni kijiwe cha Uswahilini hivi, kutaka kupata msosi, ndipo akavamiwa na tuseme mateja, lakini mateja hao ukiwaangalia ni wafanyakazi wa hiyo. Hivyo basi Majizzo ameendelea kuimarisha safu yake ya watangazaji wapya wa vipindi, na sasa tunaona kijana rollymsouth anaingia pale. Hatujui ni nini kitakachoendelea, kuna usajili mpya hatufahamu, maana tuliona Majizzo anachana karatasi aliyopewa na mkurugenzi wa vipindi. So chao,